Venye wewe unajieka, venye unajijua, wewe unajieka vipi, unajijua aje. Kumaanisha lazima ujue umekuja duniani kufanya nini, lengo lako hasa ni kufanya nini. Si lazima ikuwe ni elimu sana, maanake si lazima kuwe na elimu ili ujue unataka kuwa daktari, unataka kuwa mwalimu. Si lazima uwe na elimu, lazima ukuwe unajua mwanzo chanzo chako cha kuwa hapa, lengo lako la kuwa hapa ni kufanya nini.
Kwa hivyo tuseme si lazima mtu akuwe shuleni, ama hapo umesema si lazima usome ndio usucceed. Kwa hivyo you are wasting your time being in school.
La.
Hapo napo utasemaje? Juu umesema si lazima mtu asome ndio succeed, ama utaongeza nini hapo? Pia kidogo naweza nikakuongeza maarifa hapo nikwambie, okay, umesema vizuri sana. Si lazima mtu asome ndio succeed, lakini mwenye ako na elimu ako na high chance ya kuishi maisha mazuri, lakini mwenye hana elimu chance yake iko chini sana, lazima strain, si ni kweli?
Abe.
Kwa hivyo asante sana kwa maono yako, nimependezwa na hiyo maono yako, na wengi wenye wanatazama hii runinga yetu wamepata maarifa zaidi. Najua wakitaka kuuliza maswali watani SMS na nitakwambia ile maswali wameniuliza ili nawe pia utawajibu, si ni kweli?
Abe.
Twende kwa mwanafunzi wa pili. Majina yako kamili, alafu tueleze mambo na elimu.
Majina yangu ni Mary Wairimu. Kwa majina yangu ni Mary Wairimu. Elimu tunajua ni elimu ni bahari, hakuna njia ambapo elimu itaenda, yani itaenda katika kaburi la sahau. So wanafunzi wenye wako shuleni wana bahati kwa kuwa na elimu, pia wanaweza kusoma, kuandika. Pia tunajua ukiwa shuleni unapatwa na dhiki, lakini tunajua baadaye, baada ya dhiki ni faraja. So lazima kila mwanafunzi ambaye anataka elimu ajitahidi na ajikaze kisabuni ili aweze kuitumia elimu yake vizuri.